Nataka niseme hivi. Chapter 34, 33 and 34, nataka kusema kwamba Mungu sasa kuna jambo anafanya pale. Na anafanya hivi, sikia. Ukisoma chapter 33 verse 7 to 11, soma. Chapter 33 verse 7 to 11, nataka kusoma. Na tusikie vizuri. Kuna fundisho nataka kufundisha hapo watu waelewe. 33 Exodus 33 7 to 11, soma inasemaje?
Basi desturi ya Musa
Sikia, desturi ya Musa.
ilikuwa kuitoa ile hema
Musa alikuwa na hema na desturi yake ilikuwa kuitoa ile hema. Endelea.
na kuikita nje ya malango mbali na hayo malango,
Na sasa walikuwa nakaa kambi kama hapa, hii ndio kambi ya Israeli. Sasa Musa alikuwa anatoa hema anaiweka nje ya kambi, nje ya kambi hema. Endelea.
akaiita
Tena akaipatia jina Musa, akaitaje?
hema ya kukutania.
Akaita hema ya kukutania. Kumbuka hiyo sio tabernacle. Tabernacle haijajengwa. Ukisoma Exodus, tabernacle ilijengwa in chapter 36 and in chapter 33, remember. Kwa hiyo hii hema ya kukutania haikuwa ile ambao watu walikuwa wanaenda kutoa kafara. Nataka ushike hapo. Ni hema ingine ambao Musa alitengeneza na yeye anaitoa nje. Kwa hiyo msikose kuelewa kile nasema. Because hema ile ambao ilikuwa hekalu inatajwa in chapter 36, I mean chapter 33. Alright? Akatengeneza hema hii akaita hema ya kukutana. Endelea.
Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana
Mtu yeyote angetaka neno kwa Bwana alikuwa anatoka.
akatoka akaenda hata hema ya kukutania
Unatoka nje ya kambi, unaenda katika hema ya kukutania. Endelea.
iliyokuwa nje ya malango.
Ilikuwa nje ya malango ya kambi. Endelea.
Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema,
Na Musa alipokuwa anaenda pale kwa ile hema,
watu wote waliondoka wakasimama,
watu akitoka kwenye kambi, akiondoka kwa ile hema nje, watu wote walikuwa wanasimama. Endelea.
kila mtu mlangoni pa hema yake,
Kila mtu alikuwa anasimama kwa mlango wa hema yake wakati Musa anatoka kwenda kwenye ile hema imewekwa nje ya kambi. Endelea.
akamtazama Musa
Walikuwa wanamtazama Musa akienda.
hata alipokwisha kuingia hemani.
Walikuwa wanatazama Musa mpaka alipoingia katika hema hiyo nje huko. Alafu
Ikawa Musa alipoingia humo hemani,
wakati Musa alikuwa ameingia huko hemani,
ile nguzo ya wingu ikashuka
sikia, wingu linaashiria Mungu. Utakaposoma, utakapoota uone wingu, uko kwa wingu, inaashiria presence of God. Wingu lilikuwa linasimama kwenye mlango wa kuingia katika ile hema kuonyesha uwepo wa Mungu. Remember nisema kwamba wakati walikuwa navuka hema, walikuwa navuka ile mto, bahari ya Shamu, wingu lilienda nyuma, meaning God was protecting from Israelites. Na kila mahali walikuwa naenda, ikisimama walikuwa na kambi pale, likihama walienda mahali itasimama, wana kambi pale mpaka walipoingia Kanaani. Sasa wingu hata katika ndoto inasimamia the presence of God. Twende, endelea.
ikasimama malangoni pa ile hema,
Hiyo hema ya Musa kule nje, wakati ameingia pale ilikuwa nini? Wingu inasimama kwenye mlango. Endelea.
naye Bwana akasema na Musa.
Na hiyo hema, nataka ushike hapa. Hiyo hema ilikuwa pale, ilikuwa mahali Musa alikuwa anaenda kuongea na Mungu. Sikia, ilikuwa mahali Musa alikuwa anaenda kuongea na nani? Sikia, fundisho ni gani hapo? Katika nyumba yako tafuta mahali ya kukutana na Mungu. Sikia, usiwe unaongea kila mahali. Get a certain corner for you where you will be opening your heart before who? Before God. Tafuta mahali. Toka katika hustles and bustles of life. Enda mahali utakutana na nani? Kwa hivyo tunafundishwa kwamba Musa alikuwa na mahali alikuwa anakutana na Mungu, na akitoka pale uso wake ulikuwa unang'ara, na pia akiingia pale wingu lilikuwa linasimama kuonyesha the presence of God. Na mambo yote Waisraeli waliambiwa, Musa alikuwa anaambiwa chini ya hema gani? Hema ile. So what I want to say, tafuta mahali katika makazi yako, mahali utakuwa ukienda kufungua moyo wako kwa nani? Don't pray kwa meza, saa ingine unaomba kwa bedroom, saa ingine kwa kitchen. Get a place for you. You understand what I mean? Where you be kneeling and opening your heart before who? Before God. Sikia? Sasa sikia. Sasa remember hao watu walikuwa tu, kile kitu nataka kusema ni kwamba uweze kuwa na personal space for God. Okay?
Na pia Mungu unapomtafuta ataonekana, na kwa hivyo ni vizuri ujue we need to have a place for that. Nataka uende verse 12 to 17. Inasemaje? Soma.
Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana, endelea.
angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa,
Angalia. Wewe Mungu unaniambia nichukue watu hawa, endelea.
nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Na wewe Mungu ulisema utaenda na watu hao utawaua, ndivyo umesema. Na sasa huku nijulisha ni nani tutaenda nao watu hawa, endelea.
Walakini umesema na kujua jina lako,
Lakini umesema, lakini umeniambia Musa, mimi nakujua jina lako, mimi Mungu nakujua wewe Musa jina lako, endelea.
nawe umepata neema mbele zangu.
Na wewe Musa umepata neema machoni pangu, endelea.
Basi sasa nakuomba,
Na sasa Mungu ninakuomba,
ikiwa nimepata neema mbele zako,
kama ukweli nimepata neema machoni pako,
unionyeshe njia zako,
nionyeshe njia zako. Sikia, kila mmoja wetu tunafaa tuseme, kama umekubali nimepata neema machoni pako Mungu, nionyeshe njia zako. Musa anasema nionyeshe njia zako, endelea, ili nipate kujua.
nipate kukujua.
Let me tell you one thing. Tusimamie hapo kidogo nikwambie. Umewahi ukaa na mtu hujamuelewa, umjui. Na wakati utamjua, the more you know that person, unajua kumbe hukumjua. Do you understand what I mean? Yaani umejua mtu hukumjua. Wakati umeanza kujua mambo yake, as you continue to learn about him, ndio unakuja kujua kumbe huyu mtu simjui, kuna mambo mengi zaidi sijajua. That is what Moses is saying. Ingawaje ana urafiki na Mungu, anataka kumjua zaidi, zaidi na zaidi, na ndipo anakuja kujua, anapozidi kujifunza kuhusu Mungu, anakuja kuelewa kumbe ndio mimi bado simuelewi Mungu. Ingawaje nataka kumjua, ndio najua kumbe ninamjua ndio, lakini ana mambo mengi sana yake ambayo sifanyi nini.
Siyajui,
Umekuwa na rafiki kama huyo, kwamba umeanza kujua mambo yake, lakini punde si punde umeanza kuona hata umjui. As much you know that person, umjui, maana kuna mambo mengi sana ambayo utafanya nini? Na ndio sababu anasema nifanye nini? Nionyeshe njia zako ili amjue zaidi. Endelea.
ili nipate neema mbele zako,
Ili pate neema mbele zako.
ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako.
Taifa hili ndio watu wako. Umefika 17.
Bado akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Ehe. Kasemaje? Uso, sorry.
uso wangu,
Uso wangu utaenda pamoja nawe. Endelea.
nami nitakupa raha.
Nami anamwambia Mungu, anamwambia uso wangu utaenda pamoja nawe Musa, nitakupa raha.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Naye akamwambia uso wako, na tumeimba wimbo hapa, uso wako usipoenda pamoja nami
usituchukue kutoka hapa
usinichukue kutoka wapi?
hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako,
Hapa. Endelea. Kwa maana nitajulikanaje mimi mbele ya watu kwamba nimepata neema machoni pako,
mimi na watu wako?
mimi na watu wako wa Israeli?
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi,
Sio kwa sababu unaenda pamoja nasi.
hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Sikia niseme kitu kimoja hapo sasa. Sikia. Kuna tofauti ya kuhusu kujua kuhusu mtu na kujua mtu mwenyewe. Shika hapo vizuri. There is difference between knowing about God and knowing who. Unajua vitu viwili tofauti. You can know so much about God, but you have never known who. Those are two different things. Unaweza kujua habari za mtu, lakini huyo mtu mjui. So what Moses is saying, mimi sitaki kujua habari zako, nataka kujua wewe personally. Not to know about you. So kujua habari za Mungu hazitoshi. You need to have experience with who? Okay? Ehe, umefika 17.
Ndio nafika.
Soma.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena, kwa
Kwa sababu amepata neema machoni pa Mungu, Mungu anamwambia Musa, nitafanya vile umenena. When we find grace before God, God answers our petitions that we present before him. All right? Malizia fungu hilo.
maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Maana nami nakujua jina lako. All right? Sasa Mungu amerudia safari ya pili kwamba ninajua jina lako Musa, na kile umeniomba. Nijua ni kitu gani nimemwomba?
Kama uwepo wako utakuwa nasi, tusiondoke nani? Akasema, nimesikia, maana umepata neema machoni pangu, nimesikia na nitajibu, na ninakujua kwa jina. God knows by your name, right? Sikia. Sikia. Unajua tumesema Aaron was a failure. Alikuja akatengeneza sanamu against direct instructions. Na he was a bad leader. Mtu hakuweza, unajua mtafundishwa, sijui material ya mwalimu mtakuwa gani, lakini one example of a bad leader is Aaron. A good example of a good leader is Moses. Because Aaron anashawishiwa na watu. Afadhali ubaki na Mungu peke yake, usifuate watu. Na kwa hivyo aliogopa kufa, akaogopa kupigwa. If you are in the truth, stand with God. Even if the heavens fall, just stand with God. Because God akiwa na wewe, you don't need people with you. That is the failure of Moses. Of, I mean,